Nimekutana na baba huyu akiwa na malalamiko yake kwamba eti amechukuliwa mke wake na kaka yake ambaye mwenyewe anadai ni kaka yake, baba mmoja mama mmoja, ndo ambaye amemchukulia mke wake. Sasa katika kuzungumza naye anasema mazingira ya mke wake kuondoka, aliondoka kwa kutoroka, akaja huku Dar es Salaam kwa shemeji yake, na baada ya kupiga simu kaka yake akamwambia kwamba amekuja kutembea, lakini baadaye pia watoto wake wakawa wanatoroka kwa mafungu, wanakuja huku Dar es Salaam. Wakipiga simu akasema yeye nimewaambia waje huku kusoma, kwa mujibu wake mwenyewe anavyosema huyu baba. Sasa ni kitu ambacho anadai kwamba kinamuumiza sana, kwa sababu amebaki peke yake, amebaki mpweke, hana mke, hana watoto, wakati mke wake yupo na watoto wake wapo, lakini wapo na kaka yake ndo anaoishi naye. Na hapo hapo akawa analalamika kwamba eti amesikia tetesi kwamba na mtoto wake wa kumzaa anatembea na huyo kaka yake tena, hayo tena mengine ameunganishwa humo humo. Kwa hiyo mwenyewe anadai kwamba ni vitu ambavyo vinamsumbua, na kikubwa alichonitafuta mimi, alikuwa anasema anaomba msaada wa kisheria kutoka kwa mtu yoyote ambaye anaweza akamsaidia kumpatia msaada huu wa kisheria ili aweze kumpata mke wake pamoja na watoto wake. Hilo ndio kubwa ambalo alikuwa analiomba. Sasa msikilize mwenyewe alivyokuwa anaelezea.
Ndoa yangu ilianza kuparaganyika baada ya kuwa baba yangu amefariki mwaka 2007. Tukakaa pale, tulivyomaliza msiba, kakaangu na mke wake na wale wengine walitawanyika kurudi majumbani mwao. Mwezi wa 8 mke wangu alitoroka. Baada ya kutoroka mke wangu mwezi wa 8, nikaanza kupeleleza, nikawapigia ndugu zangu. Baada ya kumpigia ndugu zangu, wakaniambia, nikampigia kakaangu huyu, akaniambia mke wako yuko huku nyumbani kwangu Dar es Salaam. Akasema amekuja kujaje mpaka akaja huko? Asema nilimtumia nauli kwa ajili ya kuja kunisalimia. Asema mbona mimi hujanijulisha kama umemtumia nauli kuja kukusalimia? Asema kwa sababu amekuja tumebidi tu tumpokee kama mgeni, siku zake zikifika atarudi. Sasa baadaye siku ya kuja walikuja na yeye mke wangu pamoja na shemeji yangu na yeye mwenyewe kaka yangu huyo. Baada ya kuwa amekuja na mke wangu yule, mimi tuliwapokea tu na mke wangu, kwa sababu nilifurahi baada ya kumwona mke wangu amefika pale na kaka zangu na shemeji yangu amekuja. Basi tukafurahi. Ilipofika jioni, mimi nikamchukua mke wangu tukarudi nyumbani kwangu, na kaka yangu akabaki pale kwa kwetu ambao ndo kwao pale. Basi tukaendelea tu kama kawaida. Ilivyo mambo yao yalivyoisha, kaka yangu alirudi kazini kwake huku. Baadaye mwezi wa 11, alikuja binti huku. Alikuja binti
Binti yako.
yangu mkubwa kwa ajili ya kusoma tena shule. Baadaye baada ya kutangulia yule binti akawaomba sasa na wanafunzi wengine kwamba bana, mimi kwa sababu nimefungua shule inabidi nichukue wanafunzi nifanyeje? Nikawasomeshe. Sasa kipindi hicho tulikuwa bado nina mke wangu. Sasa baadaye mke wangu nikamwambia hapana, hao wanafunzi wanasoma. Kama yeye atakubali basi awachukulie uhamisho. Basi muda kitambo wale wanafunzi ambao walikuwa wanasoma huko nilistukia tu baada ya likizo wakaja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani tukawa nao pale nyumbani. Likizo hiyo fupi hiyo ya mwezi wa 10, 11, 12 hawakuweza kurudi tena shuleni. Baada ya kunani ndo ni kurudi tena kutoka kwenye kazi zangu kule, nikaambiwa watoto wametoroka. Aliyetoroka ni nani? Wameenda wapi? Mke wangu akawa anasema hajui kwamba wako wapi. Sasa kwamba watoto wakubwa watatorokaje? Alafu ni mtu na mdogo wake, ina maana bora hata kama angelikuwa ni binti mwenyewe tungeweza kusema labda amepata mwanaume amefanyaje? Ameolewa. Basi nikafanya mawasiliano, nikampigia kaka. Baada ya kumpigia kaka, kaka akasemaje, hawa watoto wako huku wamekuja kusoma. Nikamwambia sasa kwa nini wamekuja huko bila hata kunipa taarifa yoyote? Hata kama unahitaji kuwasomesha watoto wangu sisi tunawasiliana, kwa sababu ni kaka yangu na unahitaji kunisaidia. Basi kaka akasema kwa sababu kwa vile wameshafika haina shida. Unaona? Basi wakaendelea kukaa huko vijana watatu. Ina maana wakaja huko. Walipokuja huko wale vijana watatu, ina maana sasa huko nyumbani nimebaki na vijana wawili wa kiume na binti mmoja. Siku zikapita, Hiyo 2013 mwishoni mwishoni kwenda 2014 hawa nao wakafanyaje? Wakatoroka wote watatu. Unaona? Walivyotoroka niliambiwa tu na majirani kwamba hapo nyumbani kwako hakuna mtu na hawa watoto wameenda wapi? Sema walivyotoka asubuhi walivaa nguo za shule. Na maana siku ya kutoroka walivaa nguo za shule.
Kipindi hicho hapo mke wako yuko wapi?
Kipindi hicho mke wangu ameshatoroka tayari. Ina maana mke wangu tayari ameshatoroka, ina maana sasa naye alikuwa huko kuda.
Naye alikuwa yuko huko Dar.
Sasa mimi pale ndo nilikuwa nimebaki tu na wale watoto watatu.
Mm.
Hao wengine wote mke wangu tayari alikuwa ameshatoroka. Ina maana mimi nilikuwa nimebaki pale na watoto watatu.
Mm. Ndio.
Sasa baadaye nao watoto watatu wakatoroka sasa.
Mm.
Sasa walivyotoroka pia nikapaza sauti, nikaenda kwa mama mkwe na mashemeji zangu, na mama mkwe pia akaniambia kwamba yawezekana kwa sababu watoto wako wamezoea kutoroka wanaenda kwa kakako kule. Hebu jaribu kufanya mawasiliano ya kuongea na kaka yako, yawezekana wako kule. Basi kweli nikaongea na kaka yangu akaniambia kwamba hawa watoto wako kwangu huku. Sasa mimi nikamwambia kaka yangu, sasa kwa nini unafanya hivyo?
Mm.
Sasa si unaniambia tu kwamba kwa sababu mimi unahitaji kunisaidia kunisomesha. Unanitumia tu unaniambia kaka mdogo wangu mimi nauli hii hapo, chukua nauli au wanafunzi walete. Basi lakini zile pesa zilipokuwa zinatumwa mimi nilikuwa sijui kwamba zile pesa zinafikia kwa nani
Mm.
na nani anafanya process za kuwasafiri, kwa sababu mimi watoto wangu wale walikuwa hawajawahi kusafiri. Labda huyu ambaye alikuja Dar es Salaam mara ya kwanza ndo kidogo angalau alikuwa na, lakini pia alikuja na mtu na akarudi na mtu.
Eh.
Ina maana alikuwa hana uzoefu, yani alikuwa kama mimi vile. Basi mimi sasa pale nyumbani nikakaa peke yangu. Sasa baadaye mimi nikaanza kupata sauti juu ya mke wangu. Sasa nikamwambia kakaangu, sasa mimi ninashukuru kwa msaada wa kuweza kunisaidia kusomesha watoto. Sasa nilikuwa naomba mke. Yeye ananiambiaje, huyu mke ukimuitaka uende mahakamani. Sasa mimi nikamwambia, sasa mke wangu tena niende mahakamani kwa sababu gani?
Mm.
Asema mimi nimeshasema uende mahakamani. Sasa jambo hili mimi nikabidi nimwambie baba, kwa sababu baba zangu wapo wadogo, nikawaeleza habari ya jambo hili, lakini hawakuweza kunisikiliza habari za kusema kwamba kakaangu anamchukua mke wangu kumuoa.
Okay.
Nikamwambia baba, hili jambo ni kweli, kwa sababu wanafunzi ambao wanasoma pale shuleni ni watoto ambao ni watoto wa ndugu zangu na watoto wangu pia, lakini japo watoto wangu hawako karibu kabisa kuweza kuniambia jambo hili, lakini kuna watu wengine wanafanyaje, wanalijua jambo hili. Anamwingilia mke wangu, ina maana ni mke wake.
Mm.
Sasa 2012 yaya 2013 nikapaza sauti hiyo.
Mm.
2014 nikaanza kusikia tetesi za kumwingilia binti yangu.
Mm.
Sasa 2014 nikaanza kuambia baba zangu kwamba baba, huyu kaka yangu tayari nasikia ameshaanza kumwingilia na binti yangu. Akasema hizo habari hatutaki kusikia, kwa sababu hizo ni kama vile unataka kwanza kumdhalilisha na pili kudhalilisha familia, kwa sababu yule ni mtu ambaye amekuja kusaidia watoto. Sasa hivi unaongea habari kwamba anamwingilia mtoto wako na mkeo amemuoa. Wewe kweli itakujaje amemuoa mkeo? Ni kweli swala la kumuoa mkeo tunalijua, lakini aweza akamuingilia mtoto kweli? Mtu ana akili amuingilie mtoto na amuingilie na mama wakati wote wanakaa sehemu moja?
Mm.
Nikamwambia baba, hili swala ni kweli, lakini wazee walinikatalia kabisa.
Wewe hapo umepata tetesi kutoka huko.
Mimi pale nimepata tetesi kutoka huko. Wazee waliendelea kukataa habari za kaka yangu kumwingilia binti yangu. Wakawa wanajua taarifa ya kaka yangu kumuoa mke wangu. Na kwa
Na hilo ina maana walikubaliana na hilo.
hilo la kumuoa mke wangu hilo walikuwa wanalijua, kwa sababu ndoa yake ilivurugika baada ya mke wangu kuolewa na kaka yangu. Ina maana pale ndoa ikaanza kuparaganyika kabisa. Sasa baada ya kwanza kumwingilia binti yangu ni pia nikapaza sauti, nikamwambia baba, ni hili swala ni kweli. Lakini baada ya kufariki bibi yangu mwezi wa mwaka 2015, mwaka 2015 nikawaambia baba pale kwenye kikao, tulikaa kikao kidogo, kwa sababu baada ya kuwa watu wanapokuwa wanakusanyika ina maana kuna kuwepo na kikao kidogo cha familia.
Mm. Mm. Cha familia. Mm.
Sasa baada ya kukaa kwenye kikao kidogo cha familia pia niliweza kupaza sauti nikamwambia baba, hapa tayari huyu kaka yangu anamuingilia binti yangu, mngeweza kunisaidia angalau hii ndoa tuivunje ingali mapema, kwa sababu mimi nimeshapaza sauti juu ya hili. Baba zangu hawakuweza kunikubalia, akasema hapana. Na kwa sababu walikuwepo watu wengi pale, watu wakaanza kuchangia jambo hilo la kusema kwamba ni hebu tuambie mkeo alitoka tokaje. Nikaeleza, akasema watu wakaanza kusema hapana, wewe una wivu na mke wako. Sasa kwa sababu mtu amekusaidia familia na anakusomesha, anakusomeshea, Wewe hapo wewe relax tu, yani wewe fanya mambo yako umetulia. Akamwambia sasa na mke
Mm.
na mke naye jamani anasoma, hata kama bora hata ningelikuwa najua na mke wako anasoma labda ameanza form 1 hapa, pia ningeweza nikakubali kwamba mke wangu akija na elimu yake inawezekana anaweza akapata kazi.
Mm. Mm.
Lakini mke wangu hajasoma wala hata asomi, mke wangu ameolewa na nasikia na binti yangu kakangu anamuingilia, sasa mtanisaidiaje juu ya hili?
Mm.
Lakini wazazi wangu walikataa kabisa habari hizo.
Wakasema sio kweli.
Wakasema sio kweli, na walikataa kabisa kata kata, wakasema sio kweli kwa sababu baba zangu ni Wakristo na kwa imani yao hawawezi wakakubaliana na jambo ambalo halina uhakika.
Mm.
Na mimi nikabidi nikubaliane na hilo na wazazi wangu, na mimi nikabidi tu tusukume nani hivyo hivyo, lakini nilikuwa bado sijaacha kupaza sauti habari za kumwingilia kaka yangu mwanangu. Tukasema jamani, tungelifanya jitihada ya kuvunja hii ndoa ya mwanangu, hii ndoa tuivunje kwa sababu kaka anamuingilia mwanangu. Wakakataa, yani hawakuweza kubali. Hata mama akawa anakataa, dada zangu wanakataa, wanasema hapana, hilo jambo sio kweli. Kwa makabila yetu sisi, yani mtu kumuingilia mwanamke mke alafu na mtoto, yani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm.
Wakasema hapana, jambo hili kwanza ni la aibu, uwezo kalitamka kwa watu. Kipindi hiki mambo miaka ikaenda, ile 2015, 2016 pia nikaendelea kupaza sauti, 2017, 2018, 2020 amekufa shangazi yangu tumbo moja na baba.
Hivi juzi.
Hivi juzi hapa ilikuwa ni Januari. Sasa baada ya kufa shangazi yangu, sasa habari zote zimeshaenea.
Mm.
Yaani zote zimeshaenea, akina baba nao wameshajiridhisha kabisa kwamba ni kweli huyu.
Kwamba kweli.
Baada ya hichi kikao ambacho tulikaa cha familia siku ya tarehe 22 pale msibani kwa shangazi yangu mwaka huu 2020, na kweli baba zangu walisema ni kweli jambo hili, sisi ulipaza sauti tukawa tunaona kwamba ni mchezo wa kuigiza.
Na wenyewe walijuaje?
Wenyewe walijua kwa sababu asilimia kubwa familia zetu ziko Dar es Salaam hapa.
Mm.
Na tukabidi tukae kikao.
Mm.
Baada ya kukaa kikao, tukaitisha kikao kile, mimi nikawa mlalamikaji na nikalalamika, nikaeleza jinsi ilivyokuwa, na wao wakakiri kabisa kwamba jambo hili ni kweli, sisi tulikuwa tunaona kama vile ni mchezo wa kuigiza, na wao wakawa tayari kwamba jambo hili na wao sasa tunawaagiza.
Na taarifa wanayo.
Anakuwepo msemaji wa familia ambaye alikuwa ni katibu wa familia, pamoja na mimi mlalamikaji. Kwa hiyo tunawatuma mwende, tunataka mwende, mkifika pale mkafanye meza ya mazungumzo, yale mtakayoyaongea wewe kama katibu wa familia, msemaji mkuu, utuletee mrejesho. Na tukafanya hivyo kama wazazi walivyofanyaje, walivyotuelekeza. Tulikuja moja kwa moja mpaka tukamkuta yule kaka, akasema bwana, mimi ninashukuru kwa ujio wenu, ila sasa kwa sababu amekuja bila taarifa, kwa hiyo nawaomba mtoke. Sasa kaka akasema, yule msemaji akasema hapana, ngoja mimi nikwambie tulichoagizwa kwamba tumekuja kukusalimia wewe na tumekuja kusalimia watoto. Akasema hapa hakuna watoto wa kusalimia, ninawaomba kwa usalama wenu mtoke, muondoke kabisa, siwataki. Basi tukaenda siku hiyo tukapita ustawi wa jamii. Baada ya kupita ustawi wa jamii, yeye kama msemaji mkuu akawaambia kwamba kilichotuleta huku ni tatizo la mlalamikaji. Kaka yake mkubwa alichukua watoto wake 7 kwa ajili ya kwenda kuwasomesha, lakini kwa sasa hivi tuhuma iliyopo ni tunasikia baada ya kuwa amemuoa mke wake sasa hivi anamuingilia na binti yake. Lakini kwa sasa tulienda ajili ya kwenda kumsalimia yeye kama tulivyokuwa tumeagizwa na wazazi, lakini hakuweza kutukubalia. Sasa tukaona tuchukue barua angalau kama atatukubalia kuongea naye, hatutaweza kurudi tena ustawi wa jamii, kwa sababu mambo yetu wazazi wametuambia tuongee naye. Tukishamaliza kuongea naye yale yote tutakayoongea basi tunaleta mrejesho kwa wazazi. Basi tukapewa barua ya ustawi wa jamii, tukawa nayo. Yule afisa wa ustawi wa jamii akatuuliza, kwa hiyo tuipitishe kwa mwenyekiti wa mtaa au mnaipeleka nyinyi wenyewe? Sisi tukasema kwamba kutokana na mambo yetu sio kwamba labda tunataka tuyapeleke kwenye sheria. Hapana, sisi hatutaki tuyapeleke kwenye sheria kwa sababu yeye akiridhia mazungumzo, kama mimi msemaji wa familia akiridhia mazungumzo, basi tutamaliza mazungumzo, tunarejesha mrejesho kwa wazazi ya mazungumzo yetu, Tunarudi. Basi tukaenda hiyo tarehe 20. Baada ya kumkuta akasema bwana karibuni, lakini nashukuru kwa ujio wenu. Kwa sasa hivi siwataki, naomba muondoke. Akasema kwa nini? Asema kwa nini mnakuja kwangu bila taarifa? Msemaji wa familia akamwambiaje, wewe baada ya kuwa simu yako haipatikani nikakutumia meseji na meseji zako hizi hapa, ukaniambia bana karibu siku yoyote muda wowote karibuni. Sasa muda, siku yoyote muda wowote, ndio maana tumekuja na utatuambia tena tutoke hapa. Sasa mimi nikasema bana, mimi hapa ndo sitoki.
Wewe sasa.
Mimi nikasema hapa sitoki mpaka niwaone wanangu kwa macho yangu. Nikishawaona watoto wangu kwa macho yangu tukasalimiana nao, hapo sasa mimi nafanyaje? Mimi ninatoka ninarudi nyumbani. Mimi sikuja kwa shari wala nini. Mimi nilichoijia nimekuja kuwaona watoto wangu. Yeye akasema hapa hakuna cha mtoto wako na wala mimi hapa sikutaki. Basi yeye alichofanya akapiga simu polisi. Akapigia mapolisi kwamba kuna watu watatu wanataka kuchoma shule.
Mm.
Watu watatu wanataka kuchoma shule. Hili jambo ni la uongo.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi ambaye nilikuwa nimetumwa na familia nimethibitisha kwamba huyu kwamba kaka baada ya kuwa tumeenda pale tarehe 22 akatufukuza, tarehe 23 akatufukuza, ndio maana amepiga simu polisi hapa kwamba tunataka kuchoma shule. Wakanambia wewe bwana hebu tuambie kwa nini ulitaka kuchoma shule? Mimi nikawaambia kwamba mimi kaka yangu kama nilivyokwisha eleza alivyochukua mke wangu pamoja na watoto.
Mm.
Mke wangu ni mke wake kwa sasa hivi. Tulikuja tu kwa nia njema kumsalimia kaka pamoja na watoto, lakini yeye hakukubali.
Mm.
Baada ya kusema kwamba haya ya kusema mke wangu amembadilisha akawa mke wake na ni ndio mtu mwanamke ambaye wanaishi naye kwa sasa hivi, askari yule mkuu wa kituo akasema wewe nyinyi kwani tatizo lenu hasa ni lipi? Sasa yeye kaka akasema hapana, hilo sio tatizo.
Mm.
Tatizo ni hawa kutaka kuchoma shule.
Mm.
Yeye akataka kufungua faili kesi ili kusudi mimi niwekwe ndani.
Ndani.
Wale maafisa wakasemaje, hapana, hatuwezi tukamweka ndani huyu kwa maelezo yake anayesema kwamba yeye tatizo lake ni kuona tu familia yake. Yule maafisa wa polisi wakaniuliza, ina maana wewe wakikuletea watoto wako hapa mkasalimiana nao, ina maana unarudi? Akasema yani mimi nikikaa na watoto wangu kama tulivyokaa hapa, nikasawasalimia, nikaongea nao, tukaagana vizuri, haina haja kukaa kituoni hapo. Kwa sababu mimi lengo letu na msemaji wa familia ni kuja tu kuwasalimia watoto na kurudi. Lakini watoto, kaka yangu amekataa kwamba mimi pale sina watoto.
Mm. Maficho. Mm.
Basi wakamuuliza, ni kweli watoto wake unao? Akasema ndio. Na mke wake? Akasema mke wake alikuwa anakuja pale shuleni. Aliwahi kukaa pale shuleni? Akasema ndio. Alikaa kama nani? Asema alikaa kama mtu wa kuja kusalimia familia yake na kurudi Mwanza.
Mm.
Yeye anakaa Mwanza? Akasema yeye anakaa Mwanza kwa sababu kule kijijini alishatoka. Una uhakika? Akasema ndio. Na huyu binti anayesema kwamba umemuoa ni binti yako, yuko wapi? Yeye akasema yule binti yuko Uganda anasoma. Mimi nikasema afande, hapana, yule binti hasomi, yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Yeye akasema hapana. Asema barua, mkuu msemaji wa familia akatoa ile barua ya kikao.
Mm.
Baada ya maaskari kuisoma wakasema mbona wao wamekuja tu kusalimia na kuona kuvunja hii ndoa ya ndoa ambayo wewe inaonekana umemuoa binti wa huyu bwana. Asema hapana, hako ni ka kikundi tu kalikaa, wakajiandikia hiyo karatasi wakabidi watembee nayo, lakini sio kwamba labda wamekaa familia. Na baadaye, baada ya tarehe 24, baada ya kuwa maaskari wale wamemwamuru kuja na wale watoto wote saba, alimwambia njoo na watoto wote saba waje.
Mm. Mm.
Yeye kuja akaja na watoto watatu.
Ah.
Alipokuja na watoto watatu, alikuja na watoto watatu wakubwa wa kiume. Sasa baada ya kuwa amekuja na sisi tulifanya process kwa sababu namba za mke wake mimi nilikuwa nazo, tukabidi tumtafute mke wa kakaangu, tukamtafuta kwa simu, tukakutana naye wapi?
Mke wa kaka yako.
Pale kituoni polisi.
Wakati huo mke wa kaka yako ashakimbia.
Mke wa kakaangu yule si alikuwa kwake?
Mm.
Alikuwa kwake huko.
Kwa hiyo wakati mke wako ameenda pale na watoto wako naye yuko.
Yeye hakuwepo. Ina maana ile ndoa ilivunjwa baada ya kuwa mke wangu ameolewa na kakaangu.
Alikuwa ashaondoka.
Ina maana yeye sasa mke wake ile ndoa ikavurugika, akaondoka.
Akaondoka.
Ina maana akabaki kwake Huyo kwa sababu yeye baadaye kakaangu na mke wangu walihamia shuleni. Unaona, kesho yake hiyo tarehe 24 kweli yule kakaangu akaja na wale watoto watatu.
Mm.
Wale watoto watatu wale wakachukuliwa na maskari kwa ajili ya kwenda kuchukua taarifa zao.
Mm.
Na shemeji yangu pia wakamchukua, kila mtu na askari wakaenda kuwachukua maelezo, kila mtu kwa upande wake. Ile toka muda ule saa 2 mpaka saa 6. Walivyomaliza kuwachukua maelezo, sisi tulikuwa tumekaa pembeni, maaskari wale wakatuita, wakatujumuisha sasa pale sisi wenyewe. Akasema mbona hawa watoto wanasema huyo sio baba? Wanakataa kabisa kwamba sisi huyo sio baba yetu.
Yaani wewe.
Yaani mimi. Akasema sasa wewe mbona unalalamika kwamba hao ni watoto wako, lakini watoto muda huo maaskari ndio wanasema sasa kwamba hao watoto wanakataa kwamba mimi sio baba yao.
Mm. Wewe sio baba yao. Mm.
Akasema mimi wale ni watoto wangu, mimi nimewasomesha na wao wengine wametoroka shuleni, bado majina yao yako shuleni.
Mm.
Yupo yule wa form 1, alafu yupo yule wa form 2 na wale wengine wa darasa wale wa chekechea.
Mm.
Basi wakasema sasa ngoja tuwajumuishe wote kwa pamoja, ila kwa sababu ngoja angalau na wewe ujiridhishe sasa kujua kwamba hao watoto sio wa kwako. Basi wale watoto wakawaita, tukakaa mle, alikuwemo mimi na yule msemaji wa familia na shemeji yangu na kakaangu mkubwa na wale maafisa wa polisi. Kwa hiyo wakawawekea benchi pale, wakakaa watoto wangu watatu pamoja na kaka yangu. Sisi tukakaa benchi upande wa mashariki, mimi na msemaji wa familia. Wakaanza kuuliza mmoja mmoja, asema huyu mnamtambua?
Mbele yako sasa.
Mbele yangu sasa. Akasema hapana, hatumtambui. Haya, wakaenda kwa mwingine ana miaka 16. Wakamuuliza huyu ni nani? Akanyamaza. Huyu ni nani? Haumtambui? Akanyamaza.
Mm.
Wakaenda kwa mwingine watatu ambaye wakamuuliza huyu unamtambua? Anasema huyo alikuwa baba yangu zamani.
Mm-mm.
Alikuwa baba yako zamani kivipi? Akasema alikuwa baba yangu zamani, na kwa sasa? Akasema kwa sasa sio baba.
Mm.
Na muda huo huo wakawa wanamuuliza kaka yangu, kaka yangu yuko hapo kabisa, amenyamaza kabisa, badala ya kuthibitisha kwamba bwana, mbona mnakataa huyu ni baba yenu?
Mm.
Lakini kaka yangu ambaye anakaa nao, lakini kaka yangu yeye alikuwa amenyamaza kabisa, yani ametulia kama hayupo.
Ambaye ndio huyo kakako ambaye anakaa nao sasa. Mm.
Kwa hiyo maaskari polisi wakasema, bwana, mmesikia hawa watoto sio watoto wako.
Mm.
Sasa maaskari wakawaambia wale watoto watoke, na maaskari bado wakatushauri kwamba kwa hili mmeliona kwamba hawa bwana sio watoto wako, na wewe msemaji wa familia, na wewe kidogo umejiridhisha, basi nendeni mkafanye mkakae tena jinsi mnavyokaaga nyinyi kifamilia, kama mnakaa kwa mitambiko yenu, kama mnakaa kwa meza za mazungumzo, basi mkakae kwa meza za mazungumzo, basi muitane, mjikusanye tena, mjue ni jinsi gani ya kufanya.
Mm. Muelewane. Mm. Mm.
Na kweli tulivyotoka hapo, tulienda kama maaskari walivyotuelekeza, na sisi wenyewe tulijadili juu ya hilo. Basi lililopo wewe cha kufanya, labda ukafungue kesi, wale watoto wakukane kwa kiapo cha mahakamani.
Mm.
Hapo ndo itakuwa njia rahisi
Ya kumalizana nao.
ya kumalizana nao. Lakini mimi kinachonizungusha sana kuhangaika habari za watoto pamoja na mke, ndiyo japo mke wangu nampenda pamoja na watoto wangu nawapenda, lakini kubwa zaidi kuvunja hii ndoa haramu. Na ndiyo maana mimi pia nilikuwa nikipaza sauti kwa baba zangu, na naendelea kupaza kwa baba zangu, naendelea kupaza kwa jamii nzima ambayo inaweza ikawa inasikia sauti yangu kwamba ndoa hii ambayo kaka yangu bado anaiendeleza ivunjwe, kwa sababu baba zangu wameshapaza sauti, wameshamuita mara kibao, mpaka sasa hivi wanaendelea kumpigia simu aje juu ya swala hili, lakini hataki.
Hata kwani wamefunga ndoa wanaishi tu.
Wanaishi tu, sio kama wamefunga ndoa, wanaishi tu.
Mm.
Mimi nimetoka Bunda kwa ajili ya jambo hili. Swala la watoto pamoja na hasa watoto wangu hawa, watoto waje niwaone mimi yaani mimi nilihitaji watoto wangu hawa nikae nao kama tulivyokaa hapa. Lakini yule kakaangu hataki hata wale watoto, hata kuwasogelea tu hataki.
Mm.
Sasa kweli wako watoto 7.
Wako wangapi?
Na ndio maana na mimi nataka hii ndoa ife na jamii pia nisikilize, na kwa sababu yeye kulingana na kipato chake alichonacho na anavyoniona mimi na kipato changu nilicho nacho, anaona mimi siwezi nikatoka wilaya ya Bunda Kuja kufuatilia jambo hili, hata kama ni kufungua kesi, sitaweza kupata nauli ya kutoka Bunda kuja Dar es Salaam. Na kweli anachokifikiria yeye na kikwazo moyoni mwake sio kwamba labda anakosea. Kwa kweli uwezekano wa kutoka Dar es Salaam nani Bunda kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufungua kesi kwa kweli sina, isipokuwa tu mimi nilikuwa naomba tu Watanzania pamoja na serikali inisaidie juu ya hili. Mimi ninachotaka hii ndoa ivunjike.
Urudiane na mkeo.
Kurudiana na mke wangu ni sawa kwa sababu bado nampenda, lakini sana sana kabla ya kurudiana na mke wangu hii ndoa kwanza ivunjike. Hii ndoa ndo nataka ivunjike.
Yeye kaka.
Na watoto wangu wote niwaone.
Aha.
Na mtoto wangu sasa hivi ndo ameshikilia usukani kwa kakaangu. Ndo kama mke kwa sasa hivi.
Sasa yeye kaka yako mke wake na watoto wake wako wapi? Hakuwa na watoto.
Mke wangu, kaka yangu na mke wake walibahatisha, mke shemeji yangu aliwahi kubeba ujauzito ukatoka. Tokea kipindi hicho hajawahi kushiba mimba.
Kwa hiyo hana mtoto.
Hana mtoto na tokea ndo amechukua watoto wangu.
Kwa hiyo ndo amechukua watoto wako.
Sasa kwa sababu kakangu alikuwa anakuja nyumbani likizo likizo kipindi baba zangu yupo hajafariki na baba zangu wadogo hapo alikuwa anakuja kuja. Sasa siwezi kujua kwa sababu mimi asilimia kubwa ni mtu wa pwani kule, navua baadaye nakuja navua natoka na kuingia, natoka na kuingia. Sasa inawezekana ni kweli, lakini kama wale watoto pia sio wa kwangu, lakini wamezaliwa na kaka yangu, ni watoto wa kaka yangu, mimi bado pia na wahesabu kwamba ni watoto wangu, kwa sababu si mtoto wa kaka yako ni mwanao. Na bado kama ile ni ndoa ambayo tayari inaingiliwa kinyume na utaratibu kwa taratibu zetu za Kiafrika, bado ninaendelea kuikemea ile ndoa. Na kwa sababu wale watoto pia ndiyo niwaone kwamba ndo hao hapa, hao watoto wangu 7 ambao walitoka kwenye nyumba yangu wakaenda kwenye nyumba nyingine, unaona. Sasa hilo ndilo lililonikuta, ndo linalonitia simanzi.
Kwa kweli.
Na kwa sababu mtu anapokuona na huu mwili anaweza akasema kwamba huyo bwana shida zake zimepungua, kwa sababu hapana, ni tu matatizo yake.
Kumbe una matatizo yako.
Nina matatizo kweli, silali kwa kweli, kwa jumla silali.
Unawaza watoto wako.
Nawaza watoto wangu, nawaza sana watoto wangu. Hasa hii ndoa inaniumiza nafsi yangu sana. Wa kike wako wawili, wa kiume watano.
Wa kiume watano.
Lakini hata hivyo nilifanya jitihada zangu za kumtafuta kaka mtu na nikamtafuta na nikampata. Nilimtafuta kwa kwenda kwanza nyumbani kwake, sikufanikiwa kumkuta, lakini nilipata namba yake ya simu nikampigia na tukazungumza. Nilivyomueleza haya mambo akasema kwamba yeye hajui chochote. Yaani hivi ninavyomueleza akasema yeye haelewi kwamba mimi namueleza nini. Kwanza na huyo mtu nilomtajia akasema kwamba yeye hamjui na jambo hilo halipo na siwezi kumtafuta tu hivi hivi, mimi nimtafute yeye. Umeona eh? Basi hakutoa ushirikiano. Yaani kwa kifupi tu niseme kwamba hakunipa ushirikiano ule unaotakikana wa kujibu kwamba ni kweli anaishi na mke wa mdogo wake ama sio kweli, ama yule ni mke wake yeye na sio mke wa mdogo wake. Hilo hakuliweka wazi, yani hakuwa wazi moja kwa moja kuliongelea hilo jambo. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa kama kuna mtu yoyote anafuatilia, anajua masuala ya sheria yamekaaje, mtu akichukuliwa mke wake na watoto, lakini kama ulivyomsikia anakuambia watoto wake walishamkana polisi, mpaka polisi wakamshauri basi nenda mahakamani ya watoto wakukane kabisa kwa viapo kwamba wewe sio baba yao kisheria, ili ijulikane. Sasa kama kuna mtu yoyote ambaye anafahamu sheria kwamba huyu baba kweli familia yake inaweza ikarudi tena mikononi mwake, basi anaweza kumsaidia, ila mimi nimeliwasilisha kwenu Wananzengo. Lakini usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua na kuyaona mengi zaidi.